Letu nyumbani kwetu tumepewa
Karibu kufuatilia utekelezaji wa miradi ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mkoani Mara.
Tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu,
Tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2024, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alianza ziara rasmi katika mkoa huu wa Mara.
Akulinde Mola, akulinde, alinde mipaka yako,
Lengo la ziara hii ni kufuatilia utekelezaji wa miradi mbalimbali iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu wananchi, tukumbuke kwamba kila tone la maji lina gharama. Ni wajibu wetu kulipia maji jinsi tunavyotumia. Kwa upande wa watendaji wa sekta, hakikisheni mnaendelea kutoa elimu kwa jamii na kuchukua hatua stahiki ili kulinda vyanzo vya maji.
tuwatengeneze
Naitwa Khalfani Binde, maarufu kwa jina la Bwana Maji. Nipo hapa kukujuza yale yote yatakayopitiwa na Waziri Mkuu wa Tanzania kwenye sekta ya maji.
na kupenda na kuombea. Oh, Mola akulinde, alinde mipaka yako.
Miongoni mwa miradi iliyopitiwa ni mradi wa maji Misisi-Zanzibar. Kwa historia fupi tu kuhusu mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Bunda. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Bunda hutoa huduma ya maji safi kwa wakazi wa Bunda mji na viunga vyake kwa kuzingatia sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Wakazi wanaoishi kwenye eneo ambalo mamlaka inatoa huduma ya maji ni watu 182,970. Hii ni sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kwa sasa inakadiriwa kuwa eneo linalohudumiwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Bunda lina wakazi 191,936. Kati ya hao asilimia 79.6 ndiyo wanaopata huduma kwa sasa, ambayo ni sawa na wakazi 152,708 kufikia mwezi Januari mwaka 2024.
Mola akulinde, alinde watoto wako wote. Mola, Mola akutunze. Yeah.
Mradi huu unatokana na ujenzi wa mradi wa chujio la kutibu na kusafisha maji Nyabehu kukamilika, wenye uwezo wa kuzalisha lita za ujazo milioni 10,320,000 hadi milioni 15 kwa siku. Na hivyo mradi wa Misisi-Zanzibar huu ni sehemu ya upanuzi wa mtandao wa huduma wa upatikanaji wa maji safi na salama kwa kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi. Mradi wa ujenzi. Gharama za mradi ni shilingi milioni 733,240,527.
Ikatupe chakula cha kutosha, ikawakatae wanaotaka vurugu.
Naam, kata ya Nyasura na Sazira maji yameanza kutoka kwa wingi na wananchi wananufaika na mradi huu. Mradi umezinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2024.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu tumetekeleza kwa force account.